Dada, mambo vipi?
Safi, mzima.
Salama kabisa. Naona umepoa poa hivi au haupo kwenye mood kwa siku ya leo?
Sijapoa, niko kawaida. Yeah.
Eh bwana, tukufahamu kwanza jina lako.
Naitwa Janeti aka Mama D.
Mama D.
Yes.
Majina ya watu wazito haya.
Kabisa.
Mchaga nini?
No, mimi Mnyakyusa.
Mnyakyusa.
Yes.
Mnyakyusa mnakuwaga na majina mazito mazito. Vipi?
Yapo kutoka ya undani zaidi naweza nikakwambia, lakini naitwa Janeti.
Okay.
Yeah.
Eh bwana, Tanzania tuna wasanii wengi sana ambao wanafanya muziki wa Bongo Flava. Wewe ni mmoja ya shabiki wa mwanamuziki gani Tanzania?
Kwa upande gani?
Wa wasanii wa kike, Bongo Flava, Bongo Flava, yeah.
Gospel au kuna gospel? Flava. Kwa upande wa kike wa kiume?
Wa kike.
Wa kike. Mimi ni nampenda sana Nandy.
Unampenda sana Nandy?
Yes.
Nipe siri hapa. Kwa nini wewe unakuwa ni mmoja wa wadada ambao unamshabikia Nandy?
Nampenda Nandy kwa sababu ni msichana mdogo alafu anapambana yeye kama yeye. Yes.
Unaposema anapambana yeye kama yeye, kivipi labda?
Yuko yeye kama yeye. Kuna wengine tunaona kwenye lebo, kuna wengine wamebebwa kama hivyo. Lakini always Nandy namuona amesimama yeye kama yeye. Yeah. Tangia naanza muziki namuona yeye kasimama. Sasa kama kuna mengine sielewi.
Kwa hiyo hujawahi kusikia kabisa Nandy kwamba anasimamiwa na mtu?
Sijui, lakini ninavyoona mimi alivyosimama kwenye muziki najua Nandy kama Nandy. Yes.
Bwana, sasa hivi kuna comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao kwamba Zuchu na Nandy kama kuna moja anakwenda kumpiku mwenzake. Hapo kwamba Zuchu anakwenda kumzima Nandy. Wewe unaweza kuizungumziaje?
Siko sana kwenye muziki na hata kama ukisema nizungumzie kitu gani bado nitasimama kwa Nandy. Nandy nampenda. Kwa hiyo bado comment yangu itaenda kwa Nandy. Yes.
Wanaosema kwamba Zuchu anakwenda kumzima Nandy, ni kweli anaenda kumzima ama tu ni maneno ambayo mashabiki wameamua kuzungumza kwenye mitandao?
Siwezi kujua kwa sababu siko sana kwenye muziki. Kwa hiyo labda wanaenda kwenye muziki sana wanaweza wakajua sababu. Lakini mimi kama mimi bado nasimama na Nandy. Yes.
Lakini kasi ya Nandy ukiangalia angalia, unaiona Nandy yule yule wa zamani ama?
Namuona Nandy yule wa zamani. Yeah, na anazidi kupanda. Yes.
Mbona mashabiki wengi sana wanakuambia sasa hivi Nandy kama kapoa hivi kwenye ngoma zake ambazo anazitoa sasa habeng kama zamani.
Kila mtu ana jicho lake, kila mtu ana maoni yake. Kwa hiyo maoni ya mtu mwingine sio maoni yangu mimi. Mimi kama mimi bado nitasimama na Nandy. Yes.
Lakini ukisikiliza ngoma ya Zuchu, ukisikiliza ngoma ya Nandy, ni ngoma ipi ambayo unaona yani inakupa amsha amsha hivi?
Ngoma ya Nandy.
Yaani ngoma ya Zuchu na Nandy zikipigwa hapa ni ngoma ipi ambayo yani inakuamsha kabisa, inakupa feeling?
Nandy itaniamsha. Yes.
Ya wewe.
Mimi timu Nandy, hata ukiniuliza vipi, hata ukiniamsha usiku bado nitasimama na Nandy. Yes. Kwa sababu ni msichana ambaye ni mdogo, anasimama anapambana. Kwa hiyo lazima nitasimama na Nandy. Yes.
Kwa sababu ukiangalia kuna jamaa alicomment kwenye Instagram ya Nandy, anakwambia Nandy sasa hivi kama unakwenda kupotea hivi kwa sababu ngoma ambazo unazitoa kama views wanakuwa wachache sana kwa tofauti na Zuchu. Zuchu akitoa ngoma ndani ya wiki ngoma ishapiga viewers kama milioni 2 hivi, lakini Nandy unakuta ngoma viewers wanakuwa wachache sana, kwamba anakwenda kuzimwa kwa kiasi kikubwa sana na mrembo Zuchu mtoto wa Mama Jacopa.
Sasa kuhusu hizo comment mimi sijui kwa sababu kila mtu ana comment kile ambacho anakipenda. Kila mtu ana comment kile ambacho yani unajua mashabiki kila mtu anachojisikia comment ana comment. Lakini mimi bado nasimama pale pale. Nandy nampenda. Sijajua kwa sababu Zuchu naye ndo ameingia kwa kasi na yuko Wasafi na kawa hivyo, lakini mimi bado nasimama na Nandy. Yes.
Kwani amesema Zuchu yupo Wasafi. Naweza kwa hiyo kwamba Zuchu anabebwa na Wasafi ama?
Siwezi kusema hilo. Lakini nachojua mimi Wasafi ni timu kubwa. Wasafi wako vizuri. Yes. Wasafi wana nyota. Kwa hiyo sijui. Ninabaki nasimama hivyo.
Kwa Nandy. Unasikizaga zile ngoma za Ninogeshe?
Hapana.
Lakini Nandy amekuwa akiimba muziki wa kulalamika lalamika hivi, mara Ninogeshe, mara sijui hii vipi hii? Na unapenda zile nyimbo za Nandy anapokuwa analalamika lalamika hivi kama kaachwa nini, kama anahitaji mahusiano?
Mara nyingi wasanii wengi huwa wanaangalia soko linavyoenda. Na ndio maana wengi sana wanakuwa na base kwenye mapenzi. Sasa sijajua yeye anavyokuwa na hiyo nogeshi anakuwa nini, sijajua nini anakuwa anapitia. Kwa sababu kuna watu wengine kile ambacho wanapitia ndio kile ndio anachokiimba. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi naona poa. Yes.
Nandy kama Nandy. Sasa hivi bila shaka umemfuatilia kwa muda mrefu sana na mpaka sasa hivi bado hujaacha kuwa moja mafansi wa Nandy. Kitu gani ambacho umekiona 2020 Nandy amekifanya na ukasema da, Nandy kweli hapa kanikosha roho?
Nandy alivyokuja kuintroduce biashara yake ya saluni, nafikiri kweli alinikosha kwa sababu ameona mbali. Hata kama siku mziki kuja kubuma, bado anaweza kusimama kwa miguu yake kwa biashara nyingine. Na ndivyo ambavyo vijana tunatakiwa tuwe. Sio lazima usimame kama ni labda ni nguo za watoto usimamie hapo hapo, hapana. Tunatakiwa tunaangalia upande wa pili. Kwa hiyo kwa hilo mimi Nandy ninampongeza. Kafanya kitu kikubwa.
Tumwangalia Nandy, kitu gani ambacho waga ukipendi? Kwa sababu tumeona Nandy muda mwingine anavua pete ya mpenzi wake Billnass, mara anatupa, mara iko hivi na hivi. Wewe kama shabiki wa Nandy, unapokuwa unaona mambo kama yale, waga unahisi kitu gani?
Sitaki kuhukumu kwa sababu sijapewa mamlaka kuhukumu. Kwa hiyo mpaka mtu anaamua kuvua pete, hizo kila mtu huwa anapitia. Labda kwa sababu yeye ni kioo cha jamii, kila mtu anamjua. Tunasema hivyo. Lakini hata kwa watu wa kawaida watu hiyo hadi wanapitia. Mtu leo ana hasira zake anavua pete anatupa, kesho amevaa. Mtu mwingine anaamka sikio anaona nikienda status nikiandika kitu fulani mapito yangu, yani ndio hivyo. Mtu mwingine ananyamaza. Kwa hiyo ni maisha tu ya kawaida. Yes.
Ni comment ambazo watu wana comment kwenye ukurasa wa Nandy kwamba Nandy sasa hivi hata kipanda jukwani unakuwa umepoa hivi. Ukikumbuka kwamba naona kama naenda kupotezwa hivi na
Sasa hizo comment ni comment za washabiki. Umeelewa eh? Kwa mfano kama mimi ninaweza nikawa simpendi Zuchu, naweza nikaandika chochote kile cha kumhusu Zuchu hata kama akifanyi. Lakini kwa sababu tu mimi ni team Nandy lazima nitaenda nini Zuchu. Kwa hiyo kila mtu ana hivi anavyosikia. Lakini mimi nitaongea kile kitu ambacho nimekiona. Kwa hiyo kama akipanda jukwani anakuwa hayuko vizuri, mimi siwezi nikajua.
Nandy kama Nandy kama tunavyoona sasa hivi mara yupo kwenye mahusiano na hii ni maigizo kama anavyosema kwamba wana Beng na Birinenga Billnass, mara leo wako pamoja, kesho ametibuana. Ukimwangalia Nandy unatamani moyo wake utue wapi kwenye upande wa mahusiano, umbwage Birinenga ama uende sehemu nyingine?
Mapenzi yashauriwe. Kila mtu anampenda yule ambaye yeye nafsi yake imeenda huko. Kwa hiyo yoyote atakayemwona yeye anafaa aende.
Lakini wewe kama mmoja wa shabiki wa Nandy, unapokuwa unaona Nandy anarukaruka hivi unajisikiaje?
Kurukaruka kivipi?
Yaani kwenye mahusiano.
Hajampata ambaye anaona ambaye yaani atakayemfit. Unajua hakuna mtu ambaye anapenda kuruka eh? Sisi wanawake tunatamani kwamba yule ambaye anakuja wa kwanza ndio mume wako. Lakini inafika mahali anakuwa anakuchiti, anafanya nini, ndio maana tunakuwa mtu hatuhangaiki. Leo tunamia huku, unasema labda huyu atakuja kunioa, mwisho wa siku anakuwa tofauti. Kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini sidhani kama anahangaika. Yes.
Ukimwangalia Nandy na Birinenga, Billnass, ni nani ambaye unaona kabisa huyu kama anamzingua mwenzake?
Sasa siwezi nikaongelea masuala ya mapenzi ya mtu. Wao mwenyewe wanajua kwa sababu siwezi kusemea moyo wa mtu. Na siwezi kumhukumu mtu. Naweza kusema Nandy hajatulia, kumbe nafsi yake ndio imetulia.
Lakini kwa kuangalia angalia hivi unaona kabisa kweli Birinenga
Siwezi kuhukumu kwa nje. Wao ndo wanajijua. Mimi siwezi kuhukumu. Yes.
au unakwepa wana wako pale kwa sababu mashabiki wanakuona pale.
No, sio kama wananiona, lakini ninachosema mimi kwamba siwezi.
Lakini ukimwangalia Birinenga, Billnass, ni kweli kabisa moyo wake unaweza ukatulia na Nandy kweli, ama tu na Birinenga anazingua tu?
Yes. No, anaweza katulia. Yes. Kwa sababu mapenzi hayatabiliki. Yule ambaye unamdhania sie ndio huwa anakuwa ndiye. Na yule ambaye tunasema huyu ametulia, lakini mwisho wa siku anazingua. Kwa hiyo mapenzi huwa hayatabiliki. Yeah.
Kwa sababu kuna kipindi kulikuwa kuna mambo mengi sana kama aliingiliana hivi kati ya Nandy na Zuchu, kuna Otek2 Nandy na Billnass kwamba Nandy ni mdogo kwa Billnass.
Mapenzi hayana umri. Yeah. Kwa sababu hata ukiona mtu ana miaka 10 akaloa na amini 18 akaloa na mtu miaka 60, ni choice yake, moyo ulikomtuma huko ndo unakoenda.
Eh?
Yeah. Moyo ukikutuma ndio huko unakoenda. Kwa hiyo mapenzi hayana umri kabisa.
Mapenzi hayana umri.
Hayachagui.
Kwa mimi hapa na miaka 28 sasa hivi. Kwa mfano nikihitaji kuoa mwanamke mwenye miaka 30, 42 inakuwa sawa kweli?
Hata 72, hata 80. Yes. Si ndio? Yeah. Mapenzi hayaangalii kabisa.
Kwa mfano sasa hivi kitu gani ambacho umekiona kwa Nandy kimebadilika sasa?
No, mimi kwa Nandy naona amekuwa tofauti na vile vilivyokuwa ameanza. Kwa sababu ni mtu ambaye namfuatilia, naona kabisa anakuwa kibiashara, anafanya mambo ya kimaendeleo, mengine anaposti, mengine chini ya carpet, tunaona tunajifunza. Sema kibinadamu hatuwezi kumkubali mtu. Yaani hivi vitu ambavyo tumeumbiwa. Mtu anaweza kaposti kitu baada ya kujifunza akasema anajisifia, lakini ndio hivyo. Lakini tunaona kabisa ni binti mdogo mwenye maendeleo. Kwa mfano kama mimi najifunza. Natamani pale anakopita na mimi nipite. Yes.
Tuliona Nandy alitoa ile ngoma ya Acha Lizame. Aliamua kumweka Harmonize Konde Boy.
Wanakwambia sasa hivi Nandy mziki wake bila kumshirikisha msanii mwenye jina, Nandy kama anakwenda kuzimwa kama tulivyosema tangia mwanzo. Ile ngoma ya Acha Lizame asingekuwa Harmonize Konde Boy mle ndani, kwamba ngoma ilikuwa ilipoa sana.
Mbona Konde Boy wa kawaida sana? Wa kawaida. Na Nandy ameimba nyimbo nyingi sana ambazo yuko peke yake. Unajua ingekuwa ndo wimbo wake wa kwanza tungesema hivyo, lakini Nandy ameimba nyimbo nyingi za nani yuko peke yake. Kwa hiyo mimi nachoamini Nandy kimuziki amesimama, yuko vizuri. Sio mgeni kwenye game. Yeah.
Kwa sababu Nandy baada ya kufanya ile ngoma na Harmonize Konde Boy ile Acha Lizame, ngoma ilipiga sana viewers wengi sana, na baada ya muda mchache akatoa tena ngoma na Alikiba Nibakishie. Sasa hivi kwamba Nandy kama anatembelea migongo hivi ya wasanii wazito wazito ili kuhakikisha kwamba na yeye anajipatia views wengi.
Sio kweli, lakini mimi nachoamini kwamba wanamuziki wanakuwa na zile na nini ratiba zao kwamba safari hii labda nitatoa wimbo fulani, nitamshirikisha mtu fulani, yani hivyo mimi ninavyoelewa. Sasa kusema kama tena anatumia mtu ana msanii mkubwa ndo atoke sio kweli. Yeah. Kama ni hatujui mipango yake ilikuwaje hivyo. Lakini mimi naamini Nandy hata kwa peke yake akitoa wimbo na bado anasimama.
Kwa kumalizia malizia, wale ambao wanasema kwamba Nandy anakwenda kuzimwa na Zuchu wanazingua ama hii ina ukweli kabisa?
Siwezi kusema kwamba wanazingua au hawazingui. Kila mtu ana maoni yake. Yaani kila mtu ana maoni. So kwa mimi kama mimi naona wanazingua. Kwa sababu Nandy namjua na amesimama peke yake na ameimba na watu wengine na maisha yanaenda. Sijajua kwa upande wao. Lakini kwa upande wangu mimi naona Nandy yuko vizuri. Yeah.
Unatamani siku ya ndoa ya Nandy uwepo?
Yes. Tena ikiwezekana niwe msimamizi kabisa. Yeah, natamani.
Sasa bwana, nashukuru sana.
Karibu sana.
Sasa bwana.